Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi asubuhi ya leo ndani ya Morning Trumpet, na nilikudokeza mapema kwamba kunaendelea kufanyika ubunifu wa kumtambua mwanamke katika mambo tofauti tofauti. Umoja wa Wanawake Tanzania, UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, wao wamekuja na ubunifu wa aina yake na wa kumtambua mwanamke na mchango wake kwa maendeleo katika nyanja tofauti tofauti. Hapa studio tunaye Halima Okash. Halima Okash, karibu sana.
Asante sana.
Halima Okash ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kupitia UWT. Lakini pia nafasi yako nyingine nani?
Ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa UWT Taifa.
UWT Taifa.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia ameambatana na Kathleen Peter, huyu ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Karibu sana.
Asante sana.
Wengine wanamuita Polepole wa Zanzibar.
Naam.
Karibu sana kutoka Zanzibar, umevuka maji mpaka hapa, karibu sana.
Asante sana sana.
Lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa CCM kupitia UWT. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza UWT mnakuja na niite wazo bunifu.
Ndio.
Mawazo kama haya yamefanywa na watu kadha wa kadha. Hebu kwanza tueleze dhana nzima ya mpango huu wa kuwatambua wanawake.
Nashukuru sana. Sisi kama UWT tunasema kwamba mwanamke ndio mhimili wa taifa. Akiwa kama mhimili wa taifa, anajitoa kwa namna ya kipekee kabisa katika nyanja tofauti ya nchi yetu. Kwa hivyo tukaona ni vyema basi kuwatambua wanawake hawa kwa sababu ni wanawake wa mfano ndani ya taifa letu. Kwa hivyo kama tunavyojua ni kwamba siku zote hata mtu ukifanya jambo, mtu lazima akushukuru. Unajua ukiambiwa tu ile asante, wewe binafsi inakupa mori ya kuendelea kufanya, inakuencourage kuendelea kufanya na kujitolea. Kwa hivyo sisi kama wanawake tukasema hapana, lazima sisi tuwatambue wanawake walioleta mchango ndani ya taifa letu, ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo kwa kupitia hivyo tukaweka siku ya mwanamke wa mfano Tanzania.
Siku ya mwanamke wa mfano.
Ndio.
Siku ya mwanamke wa mfano ndio inakwenda sasa na utoaji wa tuzo, na hizi ni tuzo za kwanza za kumtambua mwanamke wa mfano.
Yes. Exactly. Ndio, ndio.
Catherine, Halima ananiambia mwanamke ni nguzo ya taifa.
Nabeka.
Hii dhana tafsiri yake, hebu nisaidie kuielewa vizuri. Sitaki kuikataa, lakini natamani kuielewa vizuri.
Sasa.
Kwanza kabisa tunashukuru kufika mbele ya IT, mbele ya Azam TV. Azam ni wadau wakubwa sana, mnakubalika ndani na nje, ni chombo kikubwa sana. Kwa hiyo ni fahari yetu UWT leo kuja mbele ya Azam. Lakini niseme kwa swala lako la msingi ni kwamba unapata kigagaziko ama unapata mashaka unaposikia mwanamke ni nguzo. Mimi niseme
Hayakuwa maneno yangu haya.
nasema kwa sawa sawa, ni kwamba tunaposema sisi kwamba mwanamke ni nguzo, ni nguzo kweli kweli.
Nataka kuelewa vizuri.
Maana mwanamke ndiye anayeleta kila hali ya mafanikio kwenye jamii. Kama hakuna mwanamke, manake hakuna mafanikio. Hata nyumbani kama mwanamke hayuko sawa sawa, basi ujue na mafanikio hawezi. Kwenye nchi, dunia nzima. Ni kwa sababu kwanza ni wengi wanawake ndio wanaoongoza kwenye wingi wa dunia. Kwa hiyo lazima ukimweka mbele mwanamke, manake tarajia kwamba yapo mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunaposema nguzo, manake ni nguzo ya kila mahala. Tunaweza tukasema ni nguzo ya dunia, ni nguzo ya familia, ni jambo ambalo ukimkosa mwanamke sidhani kama hapo mahala panaweza pakawa sawa. Kwa hiyo mwanamke huyu akishajitambua, akajua dhamana yake, ndio nguzo yenyewe inavyokuwa. Maana huyu mwanamke lazima ajitambue. Kwa hiyo akisha kujitambua, manake anakuwa nguzo nzuri. Ndio maana yenyewe kwamba ni nguzo.
Unanikumbusha msemo mmoja unasema, mikono inayolea ndio huitawala dunia.
Naam, pana shaka.
Halima, unakubaliana na hilo?
Kabisa.
Umelielewa?
Nimelelewa vizuri sana.
Kwa maana gani?
Nalielewa kwamba bila mwanamke hatuwezi kufika mbele. Kwa hiyo mwanamke ni kila kitu ndani ya familia na ndani ya taifa kwa ujumla.
Maana bila mwanamke hauna JPM kwa mfano.
Hauna.
Kabisa kabisa. Yes, yes.
Naam, tueleze kidogo kuhusu sasa mpango huu wa tuzo maalum hii ya kumtambua mwanamke wa mfano. Si jambo jipya katika swala la kumpa tuzo mwanamke. Sijui kwa nini mmekuja na hii idea
Tunaweza kusema kwamba ni jambo jipya kwa ndani ya UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, kwa sababu kama ilitokea basi ilikuwa tu ile ya kawaida, labda mtu mmoja mmoja tu, lakini sasa hivi tunawatambua kwa wingi wao.
ndani ya aha.
Kwa hivyo tutaangalia huyu mwanamke kwanza, sifa ya kwanza lazima awe mwanamke. Bila kupata tuzo, wewe kupata tuzo lazima uwe mwanamke. Lakini vile vile uwe mchapakazi na uweze kujitoa kwa bidii kwa kile ambacho unachokifanya. Lakini la tatu, ulichokifanya, je, mchango wake kwa maendeleo ya taifa ukoje?
Hivyo ndio vigezo vya kumwangalia.
Hivyo ndivyo vigezo hazo tunavyoviangalia. Kwa hivyo ni kweli kwamba mwanzo kulikuwa tunaweza tukasema kwamba zilikuwepo, lakini ni chache, lakini sasa hivi tumewatambua wengi na tumeifanya rasmi na ndo tunaizindua na itakuwa endelevu.
Ni wazi lazima awe mwanamke, lazima awe na mchango ambao mmeutambua, awe mchapakazi.
Yes, mchapakazi ndio, na anachokifanya kiwe na mchango kwa taifa ndani na nje ya nchi.
Tuendelee.
Ndio.
Na Kathleen, kwa vigezo hivi anavyovieleza Halima, inanipa picha kwamba watakaotambuliwa lazima wawe watu fulani wakubwa waliopata nyadhifa hivi namna hii, lakini nikimwangalia mwanamke ambaye pengine hajasimama kwenye jukwaa lakini bado mchango wake ni mkubwa, sijui labda ni mashaka yangu bado.
Asante sana. Ni kama alivyosema kwamba jambo hili lilianza, tulikuwa nalo, lakini sasa ndio tunalirasimisha rasmi kwa maana ya mpango wetu wa kazi. Huwa tunaandaa mpango wa kazi. Tulivyokuwa kwenye mkutano mkuu wetu wa UWT Dodoma, tulipitisha mpango wa kazi. Tukawa tunasema hili jambo kule nyuma tunalifanya si rasmi ni sana, lakini wako wanawake wa kawaida kabisa ambao wamepewa tunzo. Na umeuliza swala zuri kwamba unaona kwamba je, wale wanawake ambao si viongozi hawana nyadhifa lakini wako huko na pengine wanafanya vitu vizuri hawatahusika? Ndio dhana yako. Niseme kwamba hapana, tunzo hizi zitawagusa wanawake hata wale ambao wako vijijini, na ndio wengi, kwa sababu wanaopata nafasi kwenye taifa ni wachache, lakini wanawake walio wengi wako huko. Na huko mwanzo tulivyokuwa tumelifanya hili jambo tuliwatambua, ambalo wakati huo niseme lilikuwa hatujaliweka kwenye mpango kazi wa UWT. Wapo, naweza nikakupa, kuna Bi Hadija Jabiri kutoka Zanzibar, ni mwanamke wa kawaida. Kuna wanawake wengi. Kwa hiyo sasa tunasema tunzo hii itakwenda kule chini. Wako wanawake wamefanya kazi kubwa kwenye taifa hili. Kwa hiyo hao nao ndio tunaowataka tuwalenge. Tunzo hii itakwenda sana chini kule. Wanaokuja huku juu ni wachache, lakini wanawake ambao wamesimama kwenye taifa hili, wamefanya kazi kubwa katika kuona taifa linasimama, amani inapatikana, na ndio wengi. Kwa hiyo tunawaambia wanawake wenzetu, tunaiambia nchi yetu kwamba tutakwenda zaidi kwa kila nyanja. Wako wataalamu wanafanya kazi hizi chini kule, wako wauguzi, wako mama ntilie, wako watu ambao wamefanya kazi na Mwalimu Baba Taifa, wako ambao wamefanya kazi na Sheikh Abeid Amani Karume, wapo kule. Kwa hiyo wasiwe na mashaka, tuzo hii itawalenga wanawake wote ambao, na ndio dhamira yetu kuwaibua wanawake ambao wamefanya kazi nzuri, wameleta heshima katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwamba labda itawalenga, ukiona wale kama kesho watakao kuja watawaona wale viongozi wako. Hapana, wako tutawalenga na wanawake, na ndio dhamira yetu, maana wanawake wale ambao wako kwenye maeneo huku chini ndio waliofanya kazi kubwa kuisimamisha nchi hii.
Umetaja kesho, maana yake shughuli yenyewe ni kesho.
Naam, shughuli yenyewe ni kesho tarehe 28.
Halima, nipe picha halisi, lakini pia nisaidie kujua vigezo vile ulivyokuwa unavitaja. Ni lazima awe mwana CCM, sio?
Sio lazima awe mwana CCM, lakini awe ni mwanamke, kwa sababu sifa ya kwanza nilisema ni lazima awe mwanamke.
Ni wazo
Kwa hiyo mwanamke anaweza kawa ndani ya UWT au nje ya UWT.
UWT.
Sherehe hii kama alivyosema mwenzangu itafanyika kesho Tarehe 28 katika viwanja vya PTA, na tunatarajia kutoa tunzo 28 kwa hao wanawake wa mfano, lakini pia kuzindua siku hiyo ya mfano, siku ya mwanamke wa mfano Tanzania, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo tutakuwa tunapeana mawazo tofauti, tutaeleweshana wanawake tumetoka wapi mpaka sasa tulipofikia. Tutakuwa na wanawake tofauti ambao mabalozi, watu ambao katika wizara, wanawake ambao mama ntilie. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu, sio kwamba basi tutaangalia tu wale wanawake ambao wako katika ngazi za juu, hapana. Wanawake wote waliokuwepo UWT na nje ya UWT, wawe katika ngazi za juu mpaka ngazi za chini, wote watakuwepo na watashiriki na wataona wenzao nini ambacho wamekifanya, ili na wao wajifunze kutokana na wale wanawake ambao wamepata tuzo katika siku hiyo ya kesho. Ndio.
Picha ya shughuli yenyewe itakuwa kwaje hivi namna hiyo? Unaiona ukifumba macho, maana mpaka leo lazima maandalizi yamesha kwenda mbali kidogo.
Kwa kweli maandalizi ni makubwa kwa sababu ni shughuli kubwa. Unajua ukizindua kitu bwana, yani unakuwa na ile amsha amsha.
Hata mgeni rasmi mwenyewe
Yes, kwa sababu unaona ni mwanamke, ni mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa makamu wa rais, na unaiona kabisa kwamba
kama vile unaniambia atapata tuzo vile.
you never know, kwa sababu hiyo ni siri yetu, tutaona kesho, na bahati nzuri Azam watakuwa live.
Oh.
Kwa kila kitu kitakuwa live, kitaonekana. Tunashukuru sana Azam kwa kutusaidia hilo. Lakini ni event kubwa sana ambayo haijawahi kutokea ya tuzo kwa Umoja wa Wanawake Tanzania, kwa sababu tunazindua. Kwa hiyo utakuwa na mashamra shamra mengi, watakuwepo wanawake ambao wako katika nyanja tofauti tofauti, kuna wanamuziki wanawake, Kwa hiyo itakuwa ni more fun, lakini pia ni kujifunza, Na tuko, yani, tuko very excited kwa kweli, kwa sababu ni kitu cha kwanza kutokea. Yeah.
Mkiamini kitakuwa endelevu na tarehe itakuwa hii hii.
Hapana, tutakuwa tunafanya katika wiki ya UWT ambayo ni Septemba 29 mpaka Oktoba 4 kila mwaka.
Aha.
Kwa hivyo kila mwaka tutakuwa tunafanya katika wiki hiyo.
Kwa leo mmezindua mapema.
Ndio tumezindua mapema kwa sababu nia yetu ilikuwa tuzindue tokea mwaka jana, lakini tumeona kwamba ni wajibu kwamba tuanze mapema ili tuwape shamra shamra watu waone nini kinachoendelea, kwa sababu tuwape pia muda mpaka huo ufika mwezi wa 8 angalau na sisi tumechuja, tumewapa nafasi hata kuweza kuangalia wale wengine ambao watakaoshiriki mwakani.
Okay. Kwa hiyo ni sawa na kuniambia kwamba ndani ya mwaka huu 2018 tutakuwa na lile tukio pale Mbeya mwezi ngapi?
Ndio.
Mwezi wa 8?
Hapana, mwaka huu tunalifanya, tunazindua leo kwa sababu sasa ni kesho, kwa sababu hii ni uzinduzi, lakini mwakani itakuwa endelevu kila tarehe 20 na wiki ya UWT.
Tumemaliza mwaka huu. Mwakani. Kila mwezi wa
Kwa hiyo hapo katikati, kati tarehe 29 Septemba mpaka Oktoba 4, hapo katikati. Kwa hiyo tutatafuta siku hapo ambapo ndo tutaiweka siku maalum.
Maalum kwa ajili ya kuwatambua wanawake wa mfano waliokuwa na mchango katika jamii.
Ndio. Ndio. Lakini katika wiki hiyo vile vile kutakuwa tunafanya vitu tofauti tofauti kama ujasiriamali katika ndani ya hiyo huo mwezi pale, kuhakikisha kwamba tunasherehekea, tunaadhimisha siku hiyo. Ndio.
Ya, Kathleen, hebu niambie kidogo, unaiona nafasi ya mwanamke ndani ya jumuiya ya wanawake ndani ya Chama cha Mapinduzi, unaionaje?
Kwanza ukishasema UWT maanake tayari ndo wanawake wenyewe.
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo nafasi yetu sisi ndani ya UWT ni kubwa.
Mnaweza kuwa na UWT yenye unyonge kwa sababu ni wanawake. Ati inawezekana hiyo?
Haiwezekani. Kwanza ukishakuwa UWT maanake tayari wewe ni, ukishakuwa mwanamke, maana tuzo yetu inasema uwe mwanamke wa mfano.
Una sifa.
Thubutu uwe mwanamke wa mfano, ndo kauli mbiu.
Sawa.
Thubutu ili uwe mwanamke wa mfano. Kwa hiyo wanawake wa mfano wako wengi, lakini umeniuliza hoja ya kwamba UWT ikisha kuwa umo kwenye UWT ndo mnajionaje?
Mnajionaje? Nafasi yenu mnaionaje?
Yes, sawa sawa, swala zuri sana.
Inaonekana ndani ya
Kwanza hakuna jumuiya iliyo imara ndani ya nchi hii, nasema kama si UWT. UWT kwa maana ya wanawake, UWT ni chombo cha wanawake ambacho kiko kwa ajili ya kumuona mwanamke kokote aliko, anakuwa anatambulika, anapata fursa mbalimbali, lakini kinamuunganisha kuona matarajio yake yanaweza kusonga mbele. Kwa hiyo usipokuwa UWT ukabaki barabarani, utakosa mambo mengi. Maana hakuna ambaye atakurasibisha, hakuna ambaye atakutambua rasmi. Utabaki unatembea, unatembea, una vitu vingi. Maanake UWT ni umoja. Kwa hiyo na tunasema siku zote, wanasema mkataa umoja kala hasara. Kwa hiyo ukiwa kwenye UWT maanake tayari una umoja. Pale fursa zetu ni nyingi sana. Tunazungumza mambo mengi sana. Tunakwenda dipo, tunamwangalia mwanamke wa kawaida yuko kijijini, UWT ndo tumfanyie nini? Tuiambie nini nchi yetu? Shida ya mwanamke huyu ni nini? Maana ndo sauti yao. Kwa hiyo UWT ina maana pana sana, lakini ina malengo ya kumuona mwanamke huyu anapata yale matarajio yake. Kwa mfano niseme, unaweza ukawa una elimu ya katikati, lakini ukiwa kwenye UWT maana yake itakusaidia elimu yako uweze kusonga mbele. Itaweza kutafuta vyuo, itakuunganisha na mwanamke mwenzio aliyeko Mara na aliyeko Zanzibar, mtapata kuwa wamoja. Kwa hiyo hiyo ndio fursa ya kwanza. Lakini mkiwa pale kwenye UWT maana yake tunazungumza sasa mahitaji ya mwanamke kwa nchi yetu ni nini. Kwa hiyo chombo cha UWT ni chombo kizuri ambacho ukiwa kwenye UWT tayari unajiona mimi ni mwanamke ambaye ninajiamini kwanza, ninaweza kusimama. Maana tunawalea wanawake ili waweze kusimama, waweze kusema, watambulike, ili sasa waweze kupata hizo fursa. Kwa hiyo usipokuwa kwenye UWT maana yake huwezi kusimama, hakuna ambaye atakufunza. Kwa hiyo ni chombo ambacho ni chombo kikubwa ambacho wamepita mama zetu wengi, na ndio hata sisi leo tumeweza kusimama hapa.
Nikushukuru sana Kathleen. Halima, unauona usawa wa kijinsia katika masuala ya kuzitafuta nafasi?
Ndio.
Miongoni mwa mambo ambayo tumepata kuyasikia ni malalamiko ya wanawake kwamba hakuna usawa katika kupata fursa hasa za uongozi.
Kwa kweli napingana na hilo. Kwa sababu gani? Ndani ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania na ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, fursa za wanawake zimekuwa zikiongezeka kuanzia uongozi wa mwanzo wa rais wetu, baba yetu wa taifa, mpaka uongozi huu wa awamu ya tano. Kama tulivyoona, makamu wetu wa rais ni mwanamke, ni mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais. Lakini vile vile tusiende mbali, sisi wenyewe tuliokuwepo hapa ni ishara tosha kwamba tuna usawa wa kijinsia uko imara ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tuko katika, sisi ni wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, si ndio? Kwa hivyo tuko katika mkutano mkuu ambao unatoa maamuzi ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunawakilisha kina mama mle ndani, tumepitia UWT kuingia ndani ya halmashauri kuu ya taifa. Lakini vile vile sasa hivi tunaona kabisa wanawake wamepewa nafasi za uwaziri, Tuna waziri wetu wa madini ni mwanamke. Wakati huo tulikuwa tunasema kabisa kweli tunaweza kumweka mwanamke kwenye wizara ya madini? Haikuwahi kutokea. Lakini sasa hivi wapo, Hatujaangalia tu wanawake hawa wakubwa, twende tuangalie pia wanawake wadogo, vijana, Tunaye naibu wetu waziri wa michezo ni mwanamke, kapata fursa, ni mdogo yule, lakini ameingia katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo hii tunaweza kusema kwamba tunaendelea, yani ni endelevu. Tumeanza taratibu, tutafika. Hatuwezi kusema kwamba straight basi hapo hapo watu wote wanawake wote waingize moja kwa moja katika uongozi. Hapana. Lazima tuanze kwenye transition taratibu ili tuweze kuingia.
Sawa. Kathleen, kuna mtu mmoja alisema tunapo fight kupata ile 50 kwa 50, tutoe nafasi kwa mwanamke kwa sifa kwamba ni mwanamke au uwezo. Najaribu kutafuta nguvu ya mwanamke kusimama mbele na kuzitafuta fursa, hasa unapokuja swala la kuwania labda uongozi.
Tumpe kwa sababu ni mwanamke au tumpe kwa sababu ana uwezo?
Hapana. Kwanza sisi UWT jambo hilo tunalipinga. Hatuwezi tukasema kwa kuwa mwanamke apewe nafasi tu, hapana. Moja ya sifa yetu ya UWT, na ndio maana pale mwanzo nilisema ukipitia UWT maana yake unaaminishwa, lakini unafunzwa. Na sisi sifa yetu ya kwanza ni kumuelimisha mwanamke ajiamini, awe na elimu, asimame ajiamini, ili hicho atakachopewa aweze kutumikia. Hatuwezi tukamuunga mkono mwanamke tu ambaye hana uwezo tukasema kwa sababu mwanamke apewe fursa. Hapana, hiyo ni sumu kwetu UWT. UWT lazima unafunzwa, unasimama na unakwenda kusimama pale, maana unaiwakilisha UWT unapokwenda kusimama pale. Kwa hiyo tunasema huyu sasa nafikiri anaweza, kwa hiyo tunamuunga mkono. Na alipoteuliwa Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Samia ametoka mbali, amefunzwa huku chini, akapewa mafunzo mbalimbali, akajielimisha. Kwa hiyo alipokuja sasa jina lake linatokeza, wananchi wote, wanawake wote wa Tanzania, vyama vyote niseme, walisema sasa huyu anastahiki. Sasa sifa ya kwanza ni kwamba lazima uelimishwe ili ukisimama pale usiende ukatuaibisha. Kwa hiyo si kila mwanamke tu kwamba anaweza akawa kiongozi, hapana. Kwa hiyo lazima kuna nyanja unapitia ili uweze kusimama vizuri. Na ukisimama pale watu wanajua huyu kweli ni UWT, huyu kweli ni kiongozi mzuri. Hiyo ndio sifa yetu kubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukamuunga tu mkono mwanamke tu mradi mwanamke ametoka huko kusikojulikana, sasa tunamuunga mkono. Hapana, lazima tutakuita, lazima tutakulea, lazima tutakufunza ili uweze kuwa kiongozi mzuri.
Lazima utamfunda kidogo. Halima, unakubaliana na hilo?
Nakubaliana naye kabisa. Ndio.
Niambie kuhusu wewe mwenyewe kama mwanamke na uongozi.
Mimi kama mimi nimeanzia kuanzia chipukizi na nimeenda kupitia vijana na mpaka sasa niko UWT Taifa. Kwa hivyo kama alivyosema mwenzangu, nimetoka chini, nimelelewa, nimefunzwa, nikatengenezwa mpaka kufikia hapa. Kwa hivyo si jambo dogo, kwa sababu unatakiwa ujitoe, uelewe nini haswa unachokitaka, kwamba mimi sasa naenda kuwatumikia wanawake wenzangu, nataka niwe mfano kwa wanawake wenzangu.
Kuna mahala Halima ulikutana na vikwazo ambavyo tafsiri yake ilikwambia kwa sababu mimi ni mwanamke?
Kwa kweli ni mara chache, sio sana, lakini kwa mfano vipo, lakini vipo, naweza kusema ni vipo kwa sababu unajua unavimudu, kwa sababu inaweza ikatokea saa nyingine unaenda, let's say, achana tu, unaweza kuingia hata kwenye interview, mtu akikuangalia tu, huyu mwanamke ataweza hii kazi kweli?
Kwa hiyo vipo japo unavimudu.
Umenielewa? Lakini kweli unaiweza ile kazi, lakini just because wewe ni mwanamke, ile kazi unaweza ukaikosa. Au wakati mwingine ndio ile masuala ya rushwa za ngono zilikuwa zimetawala sana. Kwa hiyo mtu kwa sababu ni mwanamke basi una uwezo huo wa kufanya hicho kitu, lakini kwa sababu ni mwanamke basi utumiwe ili kuweza kupata hiyo nafasi au kuweza kuchaguliwa. Lakini nachoweza kusema kwamba mambo haya sasa hivi hamna. Nashukuru sana kwa sababu kwa kusema la kweli, especially kwenye chama, zamani ilikuwa ndio yale masuala, let's say kama tulikuwa tuna dhana ile labda uwe na pesa sana ili uweze kuwa katika uongozi na vitu kama hivyo, lakini mmeona kabisa mwaka huu tumefanya vitu vizuri sana.
Au yapo hujayasikia?
Yani uongozi wetu kusema kweli hamna mtu ambaye ametoa pesa yoyote, hamna rushwa. Kwa hiyo mtu amechaguliwa, amechaguliwa kihalali, na ndio hivyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi alichokuwa anataka.
Halima, kabla sijakupa nafasi ya kumalizia na kutueleza, kutukumbusha taratibu za tuzo na vitu kama hivyo, nimpe nafasi Kathleen. Kathleen, akina mama mmelaumiwa au mnalaumiwa kwa kuwafanya mabinti wanaokuwa kutoka nyumbani kukuwa na unyonge, yani anakuwa akiwa na unyonge kwa sababu ya maneno fulani fulani ambayo mama anayatumia nyumbani kumuonesha mtoto wake wa kike kwamba yeye ni inferior. Kwa mfano anamwambia mtoto wa kiume, unalialia nini kama wa kike?
Si ndio? Unaenda jikoni wewe mwanamke, yani kwa wa kike atajiona kumbe mimi ni wa huku na naweza nikalialia, ila sio huyu.
Kwanza niseme asante mtangazaji, niseme ndio yale tunayoyasema mwanzo kwamba watoto hawa ukiwa mama manake kwanza ni mlezi. Ni mlezi. Kwa hiyo unatakiwa ulee kwenye misingi ya kuona kwamba hutengenezi mwanya wa kwamba akajiona huyu yukoje, huyu yukoje, hapana.
Unawalea watoto na baba yao moja kwa moja.
Unawalea watoto na baba yao kwamba hawa ni watoto ambao siku moja na wao watakwenda kuwa kama ilivyo familia hii.
Sawa.
Sasa ukishajua hilo kwamba mimi kama mama natakiwa nifanye niwalee hawa watoto ili siku moja wakiondoka hapa wanakwenda kwa mfano. Kwa hiyo hilo kama lipo tunalifanya sisi wanawake, maana huwezi ukasema kwamba halipo, maana yake ukizungumza lazima kuna harufu ya jambo. Kwa hiyo kama jambo hili lipo, mi niseme hatufanyi vizuri katika malezi hayo, na tunatakiwa sisi wanawake tuwalee watoto hawa tukijua siku moja watoto hawa watatoka hapa kwenye familia na wanakwenda kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo hilo ndo jambo zuri ambalo nawaambia. Na niseme kwenye maadili yetu ya Watanzania lazima yanatuelekeza hayo kwamba lazima tuwalee watoto wetu tukiamini kwamba wakitoka hapo sasa wanakwenda kufanya vitu vingine na taifa linawategemea. Sasa usione wewe mzazi umefika mahala kwamba ukafikiri biashara ile unayoifanya watoto kuona unatengeneza mwanya kwamba iwe hivyo, gharama yake ni itakuwa mbaya, itakuwa mbaya.
Asante Kathleen. Kwa nafasi ya uenezi pale Zanzibar, historia ya mwanamke kwenye nafasi ikoje?
Niseme sisi chama chetu kinafanya haya mambo. Nafasi hii aliondoka alikuwa mwanamke.
Wow.
Na sasa nimeingia mimi mwanamke. Kwa hiyo uone kwamba fursa zetu sisi ndani ya CCM ni nzuri, hazina shida yoyote, na wanawake tunapewa fursa, tunafanya kazi kwa sababu tumeaminishwa na tunajiamini. Kwa hiyo unasimama, taifa linakuamini, linakutegemea, linakupa nafasi.
Hongera.
Kwa hiyo asante sana.
Bara hatujawahi kuwa na nafasi ya mwenezi mwanamke. Sina kumbukumbu. Anyway, sio issue.
Iko njiani.
Iko njiani. Labda sasa ni zamu ya Halima. Sijui.
Inshallah.
Halima, tukumbushe, tunazungumzia tuzo ya mwanamke wa mfano kupitia UWT.
Ndio.
Shughuli inafanyika kesho, uzinduzi rasmi.
Ndio.
Mwanamke ambaye ni mgeni rasmi ni Mama Samia Suluhu, sio?
Samia Suluhu Hassan, ndio.
Tukumbushe kauli mbiu na mipango ikoje kwa ufupi.
Kauli mbiu ya kwetu ni kwamba mwanamke uthubutu uwe wa mfano. Kwa hiyo mwanamke tuthubutu tuwe wa mfano. Kwa lazima tuthubutu ili na sisi tuwe mfano kama wenzetu wa kesho wanaopewa tunzo. Kwa hivyo kusema la kweli ni sherehe kubwa sana ndani ya UWT na kwa wanawake wote kwa ujumla. Ni fursa ya wanawake kuweza kuona wenzao nini walichokifanya na wao kujifunza waweze kuwa wa mfano. Kwa hivyo ni shamra shamra. Unajua ukiwa na wanawake siku zote hamna kinachoharibika. Kwa lazima na sisi basi tuungane kwa pamoja. Kwa hiyo tunaiona
Itakuwa shughuli ya wanawake tu au wanaume tumealikwa pia bila shaka?
hapana, ni wanawake. Hiyo ni shughuli ya wanawake. Kwa hivyo ni sisi wanawake kwa kweli hapana, hiyo ni wanawake peke yao.
Okay. Hakuna mwaliko wa mwanaume.
Kwa hivyo kwa kazi maalum exactly.
Labda aje kwa kazi maalum.
Kwa hivyo nachoweza kusema ni kwamba wanawake tujitokeze kwa wingi, tuje tupeane moyo.
Ni wapi? Kumbusha.
Tunafanya PTA, viwanja vya Sabasaba PTA pale Karume Hall.
PTA.
Kwa pale wanawake wote tutaungana, tutajifunza, tutabadilishana mawazo, tutaona wenzetu nini wamefanya, na sisi baadaye inshallah na sisi tutapata tunzo kama wenzetu.
Nikushukuru sana Halima Okash na Kathleen Peter. Kathleen Peter ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Asante sana pia Halima pia ambaye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet.
Asante sana.
Asante sana.
Asante mtazamaji, kufikia mwisho wa hoja yetu siku. Kila la heri kina mama UWT katika mpango huu wa tuzo ya kumtambua mwanamke wa mfano.